Ifike sehemu sasa huyu mteja aunganishiwe ndani ya siku chache zaidi. Meneja amezungumzia ukomo wa siku 7, lakini hatutafika hata hizo siku 7. Ukomo utakuwa ni siku 7, lakini kati ya siku 1, 2, 3 tutakwenda kumaliza zoezi hili. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi wawe wataratibu. Taarifa za kuunganishiwa watazipata kupitia timu zetu za TANESCO zitakazokuwa zinawapigia simu na mengineo kama hayo. Kuhusu uwepo wa hela ya ziada, niseme tu kiasi kilicholipwa na mteja, iwe ni shilingi 27,000 au yoyote vile, ndio kiasi hicho kitakachopelekea wewe kuunganishiwa umeme. Haijalishi ulikuwa umbali wa nguzo ngapi na mengineo yote yale. Na pesa zetu au gharama zote za umeme zinalipwa kupitia namba ya malipo, control number, na si vinginevyo. Nje ya hapo itakuwa ni rushwa. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba usitoe rushwa na usishawishike kutoa rushwa. Lengo letu la kuboresha huduma ni pamoja na kudhibiti pia mianya ya rushwa, kwa sababu wakati mwingine ucheleweshaji wa huduma ndio unaopelekea mambo kama haya kutokea.
Kazi kubwa tuliyokuja kuifanya ni kutekeleza utoaji wa huduma yenye uhakika kwa wateja wetu wa maeneo haya, wale waliofanya malipo ya shilingi 27,000. Tunao jumla ya wateja 4,300 walio katika kundi hili waliolipia shilingi 27,000, na wote wanahitaji kupata huduma kwa wakati, na sisi kama ofisi tumejipanga kuwahudumia kwa wakati. Kwa siku tu ya leo katika mitaa mitatu niliyoitaja, matarajio yetu ni kufika saa 1 jioni tuwe tumeshawaunganisha wateja 300, tuwe tumeshawaingiza katika mfumo wetu wa umeme, kwa maana waanze kutumia huduma yetu ya umeme kuanzia siku ya leo. Na sio tu leo au sio tu katika hii mitaa mitatu, kwa maana ya Matosa, King'ong'o na Kimara B ndio watakao kuwa wamenufaika. Zoezi hili ni endelevu, leo, kesho na kesho kutwa, mpaka pale ambapo idadi ya wateja 4,300 ambao walipia kiasi cha shilingi 27,000 watakapokuwa wote wameunganishwa katika mfumo wetu.
Nafurahi sana nimewekewa umeme, maana nimehangaika kwa muda sana. Nimesubiria kwa muda sana, nashukuru sana, ila nitakuwa nimeepuka kulala giza, mbu, yani vitu vingi sana nitakuwa nimeepukana navyo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Nashukuru kwa changamoto nilizopitia za kutokuwa na umeme mpaka leo napata umeme. Kwa kweli nashukuru sana. Na kwa namna hiyo nahisi mambo yangu mengi yataenda sawa sawa, hususan masomo ya watoto na vitu kama hivyo, kwa sababu nilikuwa napata changamoto nyingi kutokana na watoto kutumia vibatari na taa za beti. Kwa hiyo kwa hii nashukuru sana. Nashukuru sana TANESCO, nashukuru serikali.